Tunapompongeza Dkt. Mwinyi ndani ya miaka 3, tuna sababu ya msingi. Hiyo elimu imegusa kidogo kwenye elimu, Dkt. Mwinyi kaelekeza hakuna kijana wa Kizanzibari ambaye ana sifa kwenda chuo kikuu atakosa mkopo. Tumpigeni makofi. Tunataka nini? Ndio maana tunasema kwamba cha kumlipa Dkt. Mwinyi ni kumpa maua yake, na maua ya Dkt. Mwinyi na Dkt. Samia kummiminia kura kwa wingi sana. Na ndio maana tunasema lazima nitazungumza ya mwisho, tuhakikishe daftari hili linalokuja, maana hapa ndio uchaguzi. Ukikosa kuimarisha daftari utaenda kupiga kura nini? Hatutaki wapiga kura wale wale wa 2025, tunataka waongezeke, na tuna vijana wetu wengi wametimiza umri na wanakula matunda ya Dkt. Mwinyi. Maana yake ukipiga hesabu wingi hao waliotimiza miaka 18 ndio wanasoma kwenye magorofa sasa hivi ya Dkt. Mwinyi. Kweli si kweli? Wana haki ya kumlipa Dkt. Mwinyi, kujiandikisha kwa wingi na kuhakikisha wakifika kata wanampa kura kwa wingi. Lakini sekta ya afya mmeiona hapa, wakati documentary ya Mheshimiwa diwani akielezea kazi zake, mmeona mahospitali yameonyeshwa, umeme umeonyeshwa, miundombinu ya maji imeonyeshwa, lakini barabara zimeonyeshwa. Tukiyazungumza mafanikio ya Dkt. Mwinyi kila sekta, tutaondoka saa 12 hapa. Angalieni, mmesema elimu tu, tena kwa juu juu tu, katoa kibali cha kuajiri walimu chungu mzima. CCM oyee!